Tushike pamoja. Mtu akiwa na furaha hawezi kusema mengi, maana yanajaa rohoni. Kwa hivyo sasa mimi nitasema tu harambee peke yake, maana kila mmoja anajua harambee ni kitu gani. Na kabla sijasema habari ya harambee, mimi nataka kusema tena kwamba mimi nimesimama imara kuwatumikia nyinyi na nitakuwa mtumishi wenu mpaka maisha yangu yote, na moyo wangu utakapoondoka katika dunia, roho ambayo yaendelea kuishi na mifupa yangu yote itakuwa ikitumikia nchi yetu hii tunayoipenda na nchi ya Afrika nzima. Hiyo ndiyo shauri yangu naweza kusema. Harambee! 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 Tushike pamoja, tuwe pamoja. Asanteni sana. Thank you very much.
Rũrĩrĩ rwa Kĩrĩnyaga nĩtũikie maitho kabere, tuone mbura nĩyorire nacio imera igĩkĩhuka. Mbura yoiraga ya njaĩ gĩthata nginya ya mwere, nĩgũte mĩtugo itũ na kũnyarara kĩrumi. Tarĩ tũgĩe na endani na tũtũkie nyamori, andũ magĩire kamwene macũgagia wawe kĩonje. Yamũmbire tũgĩe wendo na tũcayanĩre ngoro, tũkĩmenwo na tũmene tũtingĩtobora werũ. Tũkuaga kĩo gitũ mũrĩ ngogoyo ta kĩgwa, mũndũ ikĩro nĩ cia ngungo tondũ nĩ twambire kĩondo. Mũndũ wĩna maitho nĩone na ithuĩ twacokirio kambĩ, tũgĩcokanĩrĩria ithuĩ tũkĩhana ta mĩgwate.
Harambee! Harambee! Harambee!
Korwo nĩ twaĩrĩ ruo tũtingĩakũneire rwĩga, rũrũgayaga na hinga na wĩiru mũingĩ ũrĩ ngoro. Ũthitaga mata kĩmbu ũmwe witũ angĩona wĩra, kanugu no kĩrĩraga ndakunyirwo ndundu ĩgĩtwo. Nĩwaũkĩri mũgĩkĩũ ũthũkia njũgũ mũgeni, nĩwakũnyua twakũhete nawe ũkĩhanda ihiga. Nĩmũraiguĩte Judasi hĩndĩ atumũrĩte kanua, Herode agatheka kagwa makunyanĩre Gĩkũyũ. Judasi agĩte na rũme tũragĩrwo irigithathi, nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũtikagae wathani. Nyũmba rĩu mũkĩmenye kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, tũkũnyua ma mwana witũ na marũra no tũkũnyua. Baba wendo bucune rekia kiugo kũgĩa thayũ, maigoni-inĩ rwa rũciaro ndangĩũka magĩrwo nũ. Mĩkũrũki kĩanda baba na keniagayagĩra ithe, ũnjiarĩte ngagũciara gũtirĩ ũtangĩgaya ũngĩ. Baba tũgĩkinya ikinya tũinagia maitha ya ũgĩ, tondũ thũmbĩ kuoneka baba ona mwene nĩonetwo.
Neracomoka baba karia kaye twarie wega na thoni aitũ tuone wathi wa mũkamba nyamũ nĩtwo na wara wĩri nĩathũkĩtie thimbo na ĩtwarutwo iria-inĩ ndĩngĩcoka kuo nĩ kũrũ. Nĩarathombothire njũkĩ irĩte mũtũite kwaria na roiga twahoya Ngai tũrahoere kinaĩ. Ngai ĩno gwakundanĩire na Herode ya rũthũro kawarĩ muma wa ngoma mũnyarare ahoya Ngai ayo ngoro nĩ mahoya mũndũ kaĩ wĩ kabiri wanyarara roho nĩkĩ na roho nĩguo rĩ njĩra. Ona wĩ hinga ya ndini ũmũthĩ ũrĩ mũithĩramu na rũciũ karĩa ngũrũwe na kwaiga mwathani agocwo. Inũka gwitũ nduma-inĩ kigono kĩmwe ngũtiga mũtikae itikeri itindio yone rĩũgeni rĩaga kĩrĩa thĩnjĩirwo na gĩathire gĩtahĩra na ngwĩre ndĩrĩ rũkobe na ũraga ya igongona. Taũri mũgĩe naku atarũranie mũgambo mĩario yarĩtio nĩ guka atanakoma ngomi-inĩ.
Mtu akiwa na furaha hawezi kusema mengi, maana yanajaa rohoni. Kwa hivyo sasa mimi nitasema tu harambee peke yake, maana kila mmoja anajua harambee ni kitu gani. Na kabla sijasema habari ya harambee, mimi nataka kusema tena kwamba mimi nimesimama imara kuwatumikia nyinyi na nitakuwa mtumishi wenu mpaka maisha yangu yote, na moyo wangu utakapoondoka katika dunia, roho ambayo yaendelea kuishi na mifupa yangu yote itakuwa ikiitumikia nchi yetu hii tunayoipenda na nchi ya Afrika nzima. Hiyo ndiyo shauri yangu naweza kusema. Harambee! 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 Tushike pamoja, tuwe pamoja. Asanteni sana.
Inũka gwitũ nduma-inĩ kigono kĩmwe ngũtiga mũtikae itikeri itindio yone rĩũgeni rĩaga kĩrĩa thĩnjĩirwo na gĩathire gĩtahĩra na ngwĩre ndĩrĩ rũkobe na ũraga ya igongona. Taũri mũgĩe naku atarũranie mũgambo mĩario yarĩtio nĩ guka atanakoma ngomi-inĩ.
Basi ndugu zanguni, mimi nasema kwamba serikali ya wananchi iko macho. Serikali ya wananchi inataka umoja wa Kenya, na hatutaki ubeberu, ukiwa ni wa mweusi, ukiwa ni wa mweupe, ukiwa ni wa mwekundu. Hizi hatutataka hata kabisa. Tunataka umoja wa Mwafrika, awe kitu kimoja, aseme na sauti moja. Hiyo ndio tunataka. Lakini mwenye kusema ati huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkamba, huyu ni nini Mraguri, huyo ndiye adui mkubwa kuliko beberu tuliyomfaga kutoka nchi yetu. Na kwa hivyo ndugu zanguni, mimi nasema tushikane bega kwa bega, bega kwa bega, tutengeze nchi yetu, tuwe kitu kimoja, sababu kama mjuavyo, moto yetu ni kusema umoja ni nguvu, na tukiwa pamoja tunaweza kufanya mambo mengi, lakini tukigombana tutafanya nini? Hakuna cha kufanya, hakuna faida kwetu. Kwa hivyo ndugu zanguni, mimi sasa nikirudi kidogo nasema asante sana, asante sana.
Afrika akiwa KANU, akiwa KADU, ni ushindi wa kumwezesha Mwafrika kuendesha serikali yake bila pingamizi, bila kupingwa. Na hii ndiyo mimi nawasihi watu wote kujua kwamba katiba ambayo sisi tumekwisha itengeza ni katiba ya kila Mwafrika, ni katiba ya serikali ya Mwafrika, hapana katiba ya kabila hii au ya taifa hii. Ni katiba ya Afrika yetu hii ya Kenya, ni katiba ya kuendesha kazi yetu ya serikali ikiwa na madaraka. Kwa hivyo, ndugu zanguni, msiende nyumbani na kushindana ati oh, sisi KANU tumeshinda, oh, sisi KADU tumeshindwa. Hii mimi hapana nataka nyinyi mfanye kazi namna hiyo. Mimi nataka muangalie serikali kama ni serikali ya Mwafrika, na beberu alijaribu sana kuiharibu, na nyinyi mtasaidia beberu kuharibu serikali yenu, eh? Mkiambiwa ni mtu kwenda mupigane, mtakubali, eh? Yule mtu alikuwa kama alikuwa ni shujaa wa kupigana, kwa nini yeye hapana kwenda kupigana na wabeberu? Pale yeye alikuwa analalia sisi mabegani. Mutaweka amani kwa serikali ya Mwafrika, mutatii sheria yenu ya serikali ya Afrika,
Inũka gwitũ nduma-inĩ kigono kĩmwe ngũtiga mũtikae itindio ĩyo nĩ ũgeni ndĩaga kĩrĩa thĩnjĩirwo na gĩathire gĩtahĩra na kwĩrĩ ndĩrĩ rũkobe ng'aũraga ya igongona taũri mũgĩe na andũ atarũranie mũgambo mĩario yarĩtio nĩ guka atanakoma ngomi-inĩ.
mutakataa ugomvi wowote, hata mtu anakisema mgombane, mtakataa. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Sisi tunataka kupanga mipango ya Waafrika. Kama ni habari ya elimu, tunapanga elimu kwa kila taifa lote katika Kenya nzima. Na nyinyi mnajua tunakwisha ondoa ile ghasia ilikuwa ati kuna skuli ya wazungu, ya Wahindi. Sema skulu zote zitakuwa za watoto wa wananchi, akiwa mweupe, akiwa ni mzungu, akiwa ni Muhindi, akiwa ni Mwarabu, akiwa ni mtu mweusi, sisi zote ni wananchi na tutakwenda skulu yoyote katika nchi yetu. Hiyo ndio tunafanya namna hiyo kwa serikali ya Afrika. Ikiwa ni hospitali, hatutataka tena kusikia kuna hospitali ya wazungu, kuna hospitali ya wazungu. Kwa nini wao walizaliwa ni Mungu na sisi tukazaliwa ni shetani? Mgonjwa ni mgonjwa, na hospitali zote zitakuwa za wagonjwa, akiwa ni kabila gani, akiwa ni rangi gani. Hiyo ndio sisi tunataka. Ikiwa ni biashara, biashara zote zitakuwa zikiendeshwa kwa njia moja kwa watu wote wa nchi hii. Ikiwa ni mikopo ya pesa, kila pahali, ukiwa ni nini, ukiwa ni Kalenjini, ukiwa ni Masai, ukiwa ni Mkikuyu, Mkamba, Mdigo na wengine na Wapokomo na wale wote wengine, pesa za mkopo ni pesa za serikali, na watakopeshwa pesa sawa sawa bila kujali pahali unatoka, dini gani,
Inũka gwitũ nduma-inĩ kigono kĩmwe ngũtiga mũtikae itingerĩ itindio ĩyo nĩ ũgeni ndĩaga kĩrĩa thĩnjĩirwo na gĩathire gĩtahĩra na kwĩrĩ ndĩrĩ rũkobe ng'aũraga ya igongona taũri mũgĩe na andũ atarũranie mũgambo mĩario yarĩtio nĩ guka atanakoma ngomi-inĩ.
rangi gani. Hiyo sisi hatutajali katika serikali yetu. Watu wote ni wananchi na watatendewa vizuri kila pahali. Sasa neno lingine, najua zamani kulikuwa ukifanya kazi ya ukarani na wewe unafanya vile vile kama Muhindi na Mzungu, unaambiwa wewe sababu ni Mwafrika utapata namna yako peke yako. Sasa tunasema
Pale chini kule Broderick Falls. Lakini mimi nasema kitu kimoja kwa watu wa Western Province hii, mimi naona haya kutamka majina mengine Broderick Falls. Haya ni majina ya utumwa. Na kwa nini nyinyi hapana tafuta jina mzuri na sia huko kuita jina hiyo?
Ndinota gwitũ nduma-inĩ tiga mũtiga mũtikae ibukerĩ itinge yone rũgeni ndĩona kĩrĩa thĩnjĩirwo na gĩathire gĩtahĩra na ngwĩre ndĩrĩ rũkombe ng'aũraga ĩnakona taũri mũgĩ karũranie mũgambo nderia wĩtio nĩ muka anyonagwo makomi-inĩ.
Eh? Kwa nini nyinyi hapana tafuta jina mzuri? Munazidi na mena Broderick, Broderick ni ndugu ya nani? Eh? Hizi kama tunataka kufuta wabeberu katika bongo zetu, hatuwezi kuwa tukiweka majina kama hayo katika nchi yetu namna hii. Na kwa hivyo ni kazi yenu, mimi nakwisha toa ruksa hiyo, ni kazi yenu mtafute jina zuri, jina lililo na maana kwa wananchi, msie katika hiyo mporomoko wa maji.
Harambee! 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 Tushike pamoja. Mtu akiwa na furaha hawezi kusema mengi, maana yanajaa rohoni. Kwa hivyo sasa mimi nitasema tu harambee peke yake, maana kila mmoja anajua harambee ni kitu gani. Na kabla sijasema habari ya harambee, mimi nataka kusema tena kwamba mimi nimesimama imara kuwatumikia nyinyi na nitakuwa mtumishi wenu mpaka maisha yangu yote, na moyo wangu utakapoondoka katika dunia, roho ambayo yaendelea kuishi na mifupa yangu yote itakuwa ikiitumikia nchi yetu hii tunayoipenda na nchi ya Afrika nzima. Hiyo ndiyo shauri yangu naweza kusema. Harambee! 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 Tushike pamoja, tuwe pamoja,